Hello family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness of what happens in the Middle East, and I do help those ladies who are stuck, who their agents have just ignored them. I help them connect with their agents and they get their problems solved. So I just want to share something about Mercy Riziki Somo. May her soul rest in peace first. This lady, we never heard of her sickness in any way. The only thing we were caught up with was just sad news that she was no more. This is a lady who was 21 years old, and she was working in Saudi Arabia. So I'm going to share a clip of one of our Team Strong sharing about the postmortem of Mercy Somo after she reached Kenya. I know many people tried to contribute to ensure that her body had arrived Kenya safely. It's very unfortunate that she was buried, the body was just buried in Kenya, and the kidneys, liver, and intestines remained in Saudi Arabia. This is what this lady is trying to explain in Swahili. So I'm saying that it's very risky. We need to pray for one another. That this lady, she died. We only received news about her death, but we didn't hear any about her sickness, because mostly in Gulf, sometimes we see people in the hospital, this happened to this, this person was sick like this. But for Mercy, we only heard about death. And when they reached Kenya, they did postmortem and they found that there were no kidneys, no liver, nor intestines. So guys, let's have a look and let's what is your take? What is your opinion in this case, by the way? Because it seems that internal organs are now getting marketable, and people who are targeted are the poor maids. What do you think? Just have a look.
We, Saudi Arabia ni kubaya. Nimeamini, nimeinua mikono yangu nikisarenda. Saudi Arabia sio mahali. Mercy Riziki, yani Mercy Somo, anazikwa bila matumbo kesho huko Matsangoni. Huyo msichana alokufia huko Saudi Arabia jamani, anaitwa Mercy Riziki, azikwa bila matumbo. Wenzangu, Saudi Arabia siku nzuri wo. Either we Kemboi ama we kwa contract ama we wapi, Saudi Arabia siku nzuri. Wenzangu, matumbo ya Mercy Riziki bradhake amesema vizuri sana kwamba jamani, sisi madaktari walipofanya postmortem wakapata hana matumbo na maini na hizo figo. Jamani, hizo figo na maini na matumbo ziko wapi? Kwa hivyo azikwa huko, matumbo yako Saudi Arabia, kidinzi zake ziko Saudi Arabia. Sasa kuwa kumuuliza tu huyu agent, jamani, Mungu lo, nilikuwa nimelala nimeamuka, hata uso umenishinda kuosha. We. Kwa hivyo yule msichana wa Uganda, yule Muuganda mwenye alisema kwamba alitolewa kidinzi zake hapa Saudi Arabia, tulikuwa tunadhani ni porojo, ni kiki, si kiki. Niwaambie si kiki. Kuweni makini. Maana huyu msichana hata ugonjwa wake haukusemeka. Siku zote msichana hapa akiwa mgonjwa unapata anapostiwa. Huyo msichana ni mgonjwa, anahitaji riziki. Hakukuwa mgonjwa yoyote, ni kifo tu ilitangazwa. Mkuwe makini na hawa Warabu ndugu zangu, nawaambia mimi nilichokisikia na haya masikio yangu, sijui kama usingizi nitaupata. Mukuwe makini madada zangu. Utajipata tu mtu unapelekwa hospitalini, unadungwa sindano tu haujui ni ya nini. Unakuja unaanguka, unatolewa kila kitu chako kilichoko ndani ya tumbo. Sasa hawa watu jamani, Riziki kule anazikwa, matumbo yake yako Saudi Arabia, maini yake yako Saudi Arabia, na huyo msichana hakukuwa mgonjwa, ambapo walienda wakamudunga sindano, wakamfeitisha, wakamfanyia operation, wakamuua, wakatoa kile chenye walikuwa wanahitaji. Msichana sahii anazikwa jamani, Riziki anazikwa bila matumbo. Kuweni makini, Saudi Arabia siko we.